DW imeripoti kwamba Rais Joe Biden wa Marekani ameelezea fadhaa yake kwa kushindwa na wale wanaotetea umiliki holela wa silaha wakati taifa lake likiomboleza msiba mwingine wa kuuawa watoto 19 wa skuli ya kati katika jimbo la Texas. "Nilikuwa nimetarajia nikiwa rais nisingelazimika tena kufanya jambo hili. Mauaji mengine ya maangamizi Uvalde, Texas, kwenye skuli ya kati, watoto wazuri wazuri wasio na hatia wa madarasa ya pili, tatu na nne, na watoto wadogo wangapi wengine walioshuhudia kilichotokea? Kuwaona marafiki zao wakifariki dunia kama kwamba wako uwanja wa vita, Mungu wangu." Aliongea Biden huku akionekana kama mtu anayelengwa lengwa na machozi. Rais Joe Biden akilihutubia taifa katika usiku wa kuamkia leo akiwa ndio kwanza amerejea kutoka mkutano wake wa kilele mjini Tokyo, ambako alikutana na mawaziri wakuu wa Japan, India na Australia. Huko nyumbani, kijana wa kiume mwenye umri wa miaka 18 alivamia shule ya kati katika mji mdogo wa Uvalde ulio karibu na mpaka wa Marekani na Mexico, katika jimbo la Texas, na kuwamiminia risasi na kuwaua watoto 19 wa shule hiyo yenye wanafunzi zaidi ya 500, wengi wao wenye asili ya Kihispania na kutoka familia maskini. Rais Biden alitumia hotuba hiyo kudhihirisha upinzani wake dhidi ya umiliki hovyo hovyo wa silaha na kukemea tabia ya ugoigoi wa Wamarekani kwa kushindwa kupambana na kundi la wale wanaounga mkono umiliki huo wa silaha. Biden alisema kama kuna wakati wa kuchukua hatua kubadili sheria hiyo basi ni sasa. Ni wakati sasa wa kuyageuza maumivu haya kuwa hatua. Kwa kila mzazi, kwa kila raia wa nchi hii, tunapaswa kumwambia waziwazi kila mwanasiasa aliyechaguliwa nchini humu kwamba huu ni wakati wa kutenda. Ni wakati kwa wale wanaozuiwa ama kuchelewesha sheria ya kudhibiti silaha. Tunapaswa kuwakumbusha kuwa kamwe hatutasahau, tunaweza kufanya zaidi, tunapaswa kufanya zaidi ya hivi. Alisema Joe Biden. Mapema Governor Greg Abbott wa jimbo la Texas alimtaja mshukiwa wa mauaji hayo ni Salvador Ramos, kijana wa miaka 18, raia wa Marekani. Maafisa wa idara ya usalama wa umma ya Texas walikiambia kituo cha utangazaji cha CNN kwamba kijana huyo anaaminika kuwa alimpiga risasi bibi yake kwanza kabla kuelekea kwenye skuli ya kati ya Roby majira saa 6 mchana, ambako aliingia akiwa amejihami kwa bunduki mbili na mavazi ya kujikinga na silaha. Mbali ya Ramos aliyeuawa na maafisa wa usalama, watu wazima wengine wawili waliuliwa na kijana huyo. DW Swahili inasema, haya ni mashambulizi mabaya kabisa ya aina hii tangu yale ya mwaka 2012, ambapo mshambuliaji alivamia shule nyingine ya kati na kuwaua wanafunzi 20 na wafanyakazi 6. Na hili linatajwa kuwa ni tukio la 200 kwa mwaka huu pekee huko Marekani, ambapo washambuliaji wameshambulia na kuwaua watu hadharani.